Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Ni katika mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania ambao tunakuangazia hii leo ni Azam FC dhidi ya Simba, na mchezo unachezeka katika dimba la Azam Complex Chamazi. Na dakika 45 hizi ni kwamba Azam wamepata bao moja, bao ambalo limefungwa na Idi Selemani Nado. Yani Azam wanaongoza mbele ya mabingwa wa nchi, mabingwa wa kombe la VPL mara 4 mfululizo. Simba ndani ya dakika 45 hizi wamekubali kichapo cha bao 1-0 na bao ambalo limefungwa na Idi Selemani Nado. Je, unahisi katika dakika 45 za kipindi cha pili Simba watayabadilisha matokeo au itakuwaje? Na unahisi ni kipi ambacho kimepelekea dakika 45 hizi za kwanza Simba kukosa matokeo lakini kukubali Azam watangulie mbele? Na michezo mingine imepita, tumeona Azam na Simba wamefungana sana, lakini katika mchezo mwingine huu Azam wanaongoza ni katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Dakika 45 za kipindi cha pili unahisi zitakuwaje? Je, ni Simba au ni Azam ambao wanaibuka na ushindi katika mchezo huu? Share maoni yako kwenye upande wa comment in the comment section. See you next, bye bye.